Mambo vipi mwanafamilia wa The Platform? Yes, nikukaribisha tena katika chaneli yako pendwa kabisa, na leo nimekusogezea moja kati ya stori kubwa inayomhusu mchungaji Tiffany Montgomery wa taifa la Marekani. Yes, katika moja ya mahubiri yake mchungaji Tiffany alinukuliwa akisema Beyonce ni mchawi. Sasa baada ya maneno hayo wapenzi na wafuasi wa Beyonce Queen B, yes, wameibua tweet za mchungaji huyo mwanamama ambazo alikuwa akimsifia Beyonce. Sasa tweet zilizotrendi sana ni hizi mbili ambazo ninakwenda kukusomea kama alivyoandika. Nikianza na tweet ya kwanza ambayo alitwiti tarehe 7 ya mwezi wa 4 2012 inasomeka: "A few gospel tunes cause we love Jesus, some Beyonce hit cause we stands for that bish and some reggae cause we from the rock." Ya pili ni tweet ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 2014 ambayo inasomeka: "Got a chance to catch the Jay-Z and Beyonce concert and it was amazing." Yes, tweet zote ni zinaonekana tu kwa ufupi ni kwamba alikuwa na tweet kwa kumsifu au kuonyesha mapenzi yake kwa Beyonce na Jay-Z. Yes, na alionekana ni mtu ambaye alikuwa anawafuatilia sana na alikuwa akihudhuria baadhi ya matamasha yao mara kadha wa kadha. Yes. So baada ya sakata hili kuwa kubwa mtandaoni, mchungaji Tiffany, pasta huyu mwanamama ameibuka na kujibu tuhuma hizo ambazo yeye anasema ni chuki tu za watu ambao wanaendelea katika harakati zao za kutaka kumwangusha kihuduma. Amejibu kupitia ukurasa wake wa Twitter. Yes, ametwiti akijibu tuhuma hizo za watu kumshambulia kuwa ni mnafiki. Mbona mwanzoni alikuwa shabiki wa Beyonce na alikuwa akimsifia na leo hii anamuita mchawi. Pastor Tiffany ametwiti kujibu na ameandika kabla ya kuokoka alikuwa akimpenda Beyonce na Jay-Z sana. Pia amebainisha kuwa alikuwa ni mtu wa anasa na amefanya zinaa, ameenda club na amefanya mambo mengi maovu ambayo ni ya kumchukiza Mungu, lakini hiyo ilikuwa ni kabla hajapata neema ya kuokoka. Siku moja akiwa bafuni kwake, anasema alipata neema ya kuokoka. Yes, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015 akaokoka na akaanza kutumikia wito wake kama pasta. Yes. Katika kuweka mambo sawa amesema toka ameokoka hajawahi kumsujudia Beyonce wala kumfuatilia wala kuimba nyimbo zake tena, akidai kufanya hivyo ni kuchanganya nuru na giza. Hivyo yeye hajawahi kufanya hivyo, na huku akiwasihi Wakristu waache kuchanganya nuru na giza. Yes, akikazia katika tweet hiyo amesema watafute mtu mwingine wa kumchezea, yeye anao ulinzi wa Mungu. Na mwisho kabisa amesema muwe na Jumapili njema. Yes, huyo ni mchungaji Tiffany Montgomery kutoka huko nchini Marekani, USA. Yes, ni kijana wako hapa Augusto Tabibu. Mpaka wakati mwingine, hivi sasa ni kusii tu kulike, comment, kushare, lakini kusubscribe pindi tu unapopata fursa ya kutazama moja kati ya video zetu. Bye bye.